Hapo zamani katika nchi moja barani Afrika waliishi marafiki wawili wa karibu sana walioitwa Bona na Fana. Urafiki wao ulikuwa wa mfano, kwani walilelewa pamoja tangu utoto, wakashirikiana kila kitu na kufanya kazi ya aina moja, ufugaji. Wakati wote kijijini ilikuwa rahisi kujua kuwa popote ulipomwona Fana, Bona naye alikuwa karibu. Siku moja, Fana na Bona waliamua kuuza mifugo yao kwa tajiri mkubwa wa kijiji, Chief Odemo. Walipofika nyumbani kwa Chief, walikaribishwa kwa heshima kubwa na binti yake mrembo ajulikanaye kama Abeke. Abeke alikuwa binti wa kuvutia mno, mwenye umbo zuri na macho yaliyoangaza kama nyota. Wakati wa mazungumzo, Abeke na Bona walijikuta wakivutiana kimahaba. Waliongea kwa furaha na baada ya siku chache uhusiano wao ukaanza kushamiri. Miezi michache baadaye, Bona alimposa Abeke na wakafunga ndoa. Kwa sababu Abeke alitoka kwenye familia ya kitajiri, maisha ya Bona pia yalibadilika, naye akawa tajiri. Mwaka mmoja baada ya ndoa yao, walipata watoto wawili wa kiume, jambo lililowapa furaha kubwa. Hali kadhalika, Fana naye alipata mke, binti aliyefanya biashara ndogo ya machungwa aliyefahamika kwa jina la Visola. Wawili hao walifunga ndoa kwa upendo mwingi, lakini miaka ilivyopita hawakufanikiwa kupata mtoto. Wakati huo huo, Bona na Abeke walikuwa wamebarikiwa na watoto wengine wawili mapacha na familia yao ilizidi kupanuka. Fana alihisi huzuni kuu kwa kutokuwa na watoto, na Bona, akiwa rafiki wa kweli, aliamua kumsaidia. Aliwapeleka Fana na mke wake kwa mganga maarufu wa mitishamba. Baada ya vipimo, ilibainika kuwa Fana ndiye alikuwa na tatizo la uzazi, jambo lililomsikitisha sana. Hali hii ilimletea Visola manyanyaso makubwa kutoka kwa mama mkwe wake na hata wanakijiji waliomdhalilisha kwa kukosa watoto. Siku moja, Fana alikuja na pendekezo la ajabu kwa mkewe Visola. Alimtaka ajihusishe kimapenzi na mwanaume mwingine ili kupata mtoto. Mwanzoni, Visola alikataa katakata, lakini baada ya kushawishiwa sana na mumewe, alikubali kwa shingo upande. Fana aliona Bona kuwa chaguo bora kwa kazi hiyo, kwa kuwa alikuwa rafiki yake wa karibu na tayari amekuwa baba wa watoto wanne. Baada ya kumshawishi kwa muda mrefu, Bona alikubali kumsaidia rafiki yake. Hata hivyo, baada ya wiki kadhaa, hakukuwa na dalili yoyote ya ujauzito kwa Visola. Hapo ndipo Bona alianza kuwa na wasiwasi. Usikose sehemu inayofuata ya stori hii ya Hawa ni Wanani ndani ya Hastenic Production na watu wa Hasteni kwenye Hastygrowth.